Samburu wametoa ilani kwa vijana wanaohusika katika uhalifu wa kuwahangaisha wenyeji wa eneo la Samburu ya Kati. Wazee hao wamekubaliana kuwa watawalaani vijana watakaohusika na uhalifu na mauaji eneo hilo. Aidha, wamesema kuwa watakaowaficha vijana hao watawachukuliwa hatua za kisheria kama anavyoarifu Ian Ketani.
Zaidi ya wazee 2,000 kutoka jamii 9 kaunti ya Samburu wameungana kwa kauli moja na kukubaliana kuwalaani vijana watakaojihusisha na shughuli za uhalifu na mauaji katika kaunti hiyo. Hii ni baada ya visa vya uvamizi na mauaji kuongezeka zaidi katika siku za hivi karibuni.
Mtoto Msamburu amerudi akawa mnyama ya Msamburu. Leo tumekuja kama Wasamburu klani 9, tukakuja tukasema Jumamosi ile ingine tutakuja kulaani wale watoto ambayo wamekuwa sasa wakimwaga damu ya Msamburu mwenzake. Mimi nimeumia sana kwa makabila zingine huko nje zikiniua. Sasa Msamburu amerudi ndani kuniua. Lakini leo nimeketi hapa nikiwa na vijana ambayo wanaitwa Moli. Moli na Olkuroro wamesema kuna rika mbili ambayo wanaitwa Alkishami na Alkumbatwi. Tumesema tumelaani tena ule ambaye ataua tena atamwaga damu ya mtoto ya Msamburu.
Kulingana na Edgar Lepasharo, takriban watu 11 wameuawa na mifugo kuibiwa, huku akiwataka washukiwa wa kitendo hicho kutiwa mbaroni, wazee wakikubaliana kuwa atakayesaidia kuwaficha wahalifu hao watachukuliwa hatua kali.
Wazee wameamua mwizi wowote ambaye mahali ambaye mwizi atakuwa ameenda, ikisemekana kama ni ward yenu mwizi ambaye ametoka huko, watu wa huko watakuwa punished na mpaka watoe hiyo waizi.
Wazee hao walidai kushirikiana na serikali kuu na ile ya kaunti pamoja na maafisa wa usalama kuhakikisha kwamba uvamizi huo unakoma, kwani kina mama na watoto wanaishi kwa hali ya wasiwasi kutokana na mashambulizi ya kila mara.
Tunataka kushirikiana, tumepata kuongea leo, tunataka kushirikiana watu wa serikali, watu wa county government na watu wa national, kwa sababu tunafanya kazi moja, kazi ya security, tuko pamoja.
Vijana hao wanaokisiwa kuwashambulia wanabiashara wa eneo hilo pamoja na wanunuzi wa mifugo wanaofika katika kaunti hiyo kununua mifugo wamepewa ilani pamoja na wanaowasaidia katika mashambulizi hayo kuwa watachukuliwa hatua za kisheria. Ian Keitani, Look Up TV.
Naam, mtazamaji, kufikia hapa.